Uhali gani mpenzi msikilizaji wa kipindi kizuri kabisa cha Pambazuko, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kwa lengo la kuhakikisha kwamba unapata nafasi ya kuanza siku yako kwa ibada. Ibada hizi za asubuhi zinakupatia fursa mbili. Ya kwanza ni kuweza kujifunza neno la Mungu, lakini ya pili unapata nafasi ya kuweza kumwomba Mungu na kumkabidhi yeye usukani wa maisha yetu, ya kwamba akapata kutuongoza katika yale yote ambayo tunataraji kwenda kuyafanya katika siku nzima. So hizi ni ibada ambazo zimekuwa sehemu ya maisha yetu, na ukweli ni kwamba Mungu ameonekana sana tangu tulipoanza mfululizo wa ibada hizi. Nadhani ni miaka miwili sasa, in and out, in and out, lakini Mungu amekuwa mwaminifu sana sana sana. Shuhuda ni nyingi za jinsi ambavyo wengi wamefunguliwa, wengi wameponywa magonjwa mbalimbali, wengi wamebarikiwa katika kazi zao, biashara zao, na wengine najua hawajashuhudia, lakini wana sababu ya kuendelea kusikiza vipindi hivi kwa sababu wamekuwa wakiona Mungu akiwahudumia kwa namna ya tofauti. Lakini zaidi ya yote naamini na nimesikia shuhuda nyingi pia ya kwamba kupitia ibada hizi watu wengi pia wameweza kumjua Mungu kupitia neno lake, kwa maana ya kile kipengee cha kutafakari neno kimekuwa kikiwajenga wengi. So ninayo furaha kiukweli ya kuwa sehemu ya baraka hizo, na ninayo furaha basi ya kukaribisha rafiki yangu katika asubuhi ya leo kwamba tunasote tangu mwanzo hadi mwisho mwa ibada hii. Mimi naitwa Pastor Gadiel Mpungu, mimi ni mchungaji wa kanisa la The Eagles House, kanisa ambalo kwa sasa liko hapa nchini Tanzania katika mji wa Dar es Salaam. Ukitaka kuwasiliana na mimi una uwezo wa kufanya hivyo kupitia namba yangu ya simu ya 0760602255. Hiyo ndio namba ambayo unaweza kuniandikia ujumbe mfupi wa maandishi, lakini zaidi ya yote unaweza kunipigia kwa ajili ya ushauri na hata kwa ajili ya maombi. Kabla kwenda mbali katika ibada hii basi ya leo, ninaomba tumkaribishe Roho Mtakatifu. Biblia inasema kuna mambo mengi ambayo hatuyawezi, lakini anapokuwepo yeye msaidizi wetu, basi mambo yanaenda vizuri kabisa. Tumuombe yeye na kisha tuingie katika ibada hii na tuweze kujifunza kile ambacho tuko nacho siku hii ya leo. Na tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uishie mahali pa juu, sifa na shukrani zina wewe Mungu wetu. Ninasema asante kwa kutupatia zawadi ya maisha. Siku hii ya leo ni siku ambayo mioyo yetu ina shukrani kwa maana umeifanya kuwa njema kwetu, lakini umetupendelea kwa zawadi ya uhai na afya bora. Tunakushukuru sana Mfalme. Mioyo yetu ina shauku kusikia kutoka kwako. Mioyo yetu inatamani kujifunza kula na kunywa na kupata direction ya maisha yetu, na ndio maana basi tuko mahali hapa, tumeungana kwa pamoja kuweza kusikiliza Bwana. So mruhusu Roho wako Mtakatifu atuhudumie, na sisi tunakukaribisha Roho Mtakatifu ya kwamba tupe roho ya usikivu na unitumie mimi kama chombo kuweza kuzungumza yale yote ambayo unahitaji watoto wako wapate kuyajua katika siku hii ya leo. Baba, ni maombi yangu kwamba ibada hii ya leo isiwe ibada ya kawaida, ikawa ibada ambayo inakwenda kutransform maisha ya mtu mmoja. Ni katika jina kubwa la Yesu Kristo ninaomba haya machache nikiamini. Amen and amen. Asubuhi ya leo ndugu yangu, ningetamani tusome kitabu cha Yakobo ule mlango wa 5 mstari wa 13 mpaka 18. Yakobo mlango wa 5 mstari wa 13 mpaka mstari wa 18. Biblia inasema, je, kuna mtu yeyote miongoni mwenu aliye na shida? Basi na aombe. Je, yuko mwenye furaha? Basi na aimbe nyimbo za sifa. Je, kuna mtu miongoni mwenu aliye mgonjwa? Basi awaite wazee wa kanisa wamwombee na kumpaka mafuta katika jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa huyo, na Bwana atamwinua. Kama ametenda dhambi, atasamehewa.
Kwa hiyo ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Maombi ya mtu mwenye haki yana nguvu na huleta matokeo. Eliya alikuwa binadamu kama sisi. Aliomba kwa moyo kwamba mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi kwa muda wa miaka 3.5. Kisha akaomba tena, na mbingu zikatoa mvua na ardhi ikazaa matunda yake. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Somo langu asubuhi ya leo nimelipatia jina kwamba ni umuhimu wa maombi. Umuhimu wa maombi. Asubuhi ya leo nataka nikukumbushe ndugu yangu ya kwamba tunaishi katika hii dunia, tunafanya yote ambayo tunayafanya na kuyaona yale yote ambayo tunayaona, lakini kuna ukweli unapaswa kuutambua, ukweli ambao watu wengi nadhani bado hawajaujua, ya kwamba maisha yetu ya nje yanatokana na maisha yetu ya ndani. Maisha yetu ya nje yanatokana na maisha yetu ya ndani. Maana nyingine ni kwamba yale tunayoyaona yanatokea katika maisha yetu katika ulimwengu wa nje hutokana 100% na yale yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Anything that is happening in a physical world, the cause of it is from the spiritual world. So kama kuna mambo ambayo huyapendi mathalan katika ulimwengu huu wa nje, physical world, kile unapaswa kufanya ni kurudi na kuzungumza na ulimwengu wa roho na kuyatengeneza katika ulimwengu wa roho ili yapate kubadilika katika physical world. Huu ni ukweli ambao asubuhi ya leo ningetamani tujikumbushe, kwa maana ni rahisi sana kuona mwenzio anafanikiwa, mwenzio ananunua gari nzuri, kazi nzuri, maisha mazuri kila siku, na ukawa unajiuliza kulikoni, mbona nafanya kazi kuliko yeye, mbona na discipline ya pesa kuliko yeye mathalan, mbona sioni sababu ya yeye kunishinda, kuna nini ambacho anakifanya cha ziada? Inawezekana swali hilo umejiuliza kwa muda mrefu ukashindwa kujua kwamba chanzo ni nini hasa. Sasa inawezekana kabisa chanzo ni hiki, kwamba yule unayemwadmire, yule unayeona anafanikiwa zaidi yako, ameigundua siri hii ya kwamba kuna ulimwengu wa roho. So ana communicate vizuri na ulimwengu wa roho, and as a result ulimwengu wa roho una provide yale yote ambayo yanaendelea katika maisha yake sasa, ambayo wewe unayashangaa ya kwamba inakuwaje anayapata ama yanamtokea haya. So Yakobo anatukumbusha siku hii ya leo ya kwamba kama kuna mtu yoyote ana shida anapaswa kuomba, ama kama yupo ambaye ana magonjwa anapaswa kuombewa. Napenda mstari wa 17 anaposema ya kwamba Eliya alikuwa binadamu kama sisi, aliomba kwa moyo mvua isinyeshe na mvua haikunyesha, na akaomba mvua inyeshe baadaye na mbingu zikafunguka mvua ikanyesha. Means una uwezo kufanya chochote, una uwezo kuamuru chochote kitokee katika huu ulimwengu kupitia maombi. Maombi ni nini? Maombi ni communication kati yako wewe na Mungu juu ya maisha yako, juu ya familia yako, kazi zako, watoto wako, afya yako na kila kitu kinachokuzunguka. Ni namna ya mawasiliano ambayo mtu yoyote mwamini Mungu anapaswa kuyafanya ili kuwasiliana na Baba juu ya maisha yake huyo mtu kile inapoitolea. The more unajikita kwenye maombi, ndivyo unavyozidi kutengeneza chances za wewe kuelewa ulimwengu wa roho na chances za ulimwengu wa roho kukuelewa wewe, and as a result kupata majibu ya mahitaji yako na kuanza kutawala maisha yako sawa na vile ambavyo ungetamani ipaswa kuwa. Wengi wetu tunasubiri maisha yatupeleke kule ambapo yanatupeleka. Ni kama unaendesha gari basi umeweka neutral, alafu unaacha maisha yaende vile yanavyoenda, ama gari lile ambalo lina jina maisha liende linavyoenda. Haipaswi kuwa hivi. Haipaswi kuwa hivi. Wewe unapaswa kuitawala siku yako. Wewe unapaswa kutawala maisha yako. Wewe unatakiwa uongoze chochote kinachoendelea kwenye maisha yako kupitia maombi ambayo unayafanya katika ulimwengu wa roho. Hayo ndio yanaita result inayo direct your life. So kama unaumwa, all you have to do ni kuita watu kuombea, ama wewe upige magoti na umkumbushe Bwana juu ya ahadi zake kuhusiana na uponyaji wako na ulinzi wa afya yako. Ni kweli utatumia dawa, ni kweli utafanya yote yanayotakikana, lakini ukiweza kupiga magoti na kumwomba Mungu, salama yako rahisi kupatikana 100%. Uponyaji wako huonekana 100%. Kuna vitu vinavyoendelea kwenye maisha yako huelewi kwamba kwa nini vinatokea. Let's say kwenye ndoa yako mnagombana tu bila sababu ya msingi. Wewe kama mwamini Mungu unapaswa kurudi na kupiga chini magoti kumuuliza Mungu na kuzungumza naye, kumuomba ya kwamba akufunulie kwanza kwa nini unagombana sana, kwa nini hakuna amani, lakini pili akusaidie kupata suluhu ya yale yote ambayo yamekuwa ni kikwazo kwenu. Ubaya ni kwamba we are living in a world that watu hatujajizoeza kuwa watu wa maombi, na tumewekwa ukilema ama ukiwete naweza kusema na viongozi wetu wa dini ambao wengi wetu wanatuambia njoo nikuombee, njoo nikuombee, walete wenye magonjwa, walete wenye shida, njoo mwenye shida utakuombea. Kitu ambacho kimejenga hiyo hali ya kushindwa kuwa responsible wewe kama wewe kujiombea. Ni vizuri kuombewa, kwa maana tutofautiana viwango vya kiroho. Yanayokushinda ni vizuri kuyapeleka kwa wanaoweza zaidi kuombea, lakini wewe kama wewe mwamini, in a daily basis you have to pray for yourself. Inakupasa ujiombee, inakupasa ujue kuomba kuhusu ile biashara yako, kuhusu familia, kazi, ndoa, watoto. Kwa kufanya hivyo ndivyo ambavyo utaweza kujisaidia. Kufanya hivyo ndivyo utaweza kujikomboa kutoka katika shida na taabu unazozipitia na kutoka katika mikono ya shetani. Tunaomba kwa sababu tunataka Mungu aweke mkono wake kwetu katika maisha yetu, atusaidie, atulinde, atukinge dhidi ya mwovu shetani. Kwa maana ukweli ni kwamba hii dunia kuna maroho yanatawala. Shetani yumo ndani yake, anafanya juu chini kuangusha wewe mwamini Mungu, kuangusha wewe mlokole, kuangusha wewe katika ndoa yako, kuitesa afya yako, kuyumbisha imani yako. Na vyote hivi huwezi kuvishinda Kama wewe si mtu maombi, inakupasa ujijengee tabia na mazoea ya kupiga magoti yako na kuzungumza na Baba wa mbinguni. Huo ndio Ukristo. Na sio tu siku za ibada, hapana. Kila siku unapaswa kuomba walau mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, unapoenda kulala, walau mara tatu. Lakini ukitaka zaidi, upate matunda zaidi, jizoeze kuamka usiku wa manane. Hata ninapozungumza na wewe sahihi wakati na rekodi kipindi hiki, nini baada ya kutoka kwenye maombi, kutoka kwenye maombi sasa hivi ni alfajiri, lakini nimeomba tangu masaa matatu manne nyuma. Kuna raha ya kuzungumza na baba yako katika usiku wa manane. Kuna raha ya kuzungumza na baba yako juu ya maombi, juu ya maisha yako, kumuomba na kumwelezea mahitaji yako. Kwenye maombi ndio tunapopata uponyaji. Kwenye maombi tunapopata amani, furaha, majibu ya maswali. Ndipo tunapofutwa machozi pindi tunapopitia mambo magumu. Yesu, unaweza kumueleza jirani shida zako, unaweza kumueleza mtu matatizo yako, lakini kuna sehemu binadamu wanashindwa, wanaishia hapo. Sasa hapo ndipo maombi yanapotakikana. Kuna vitu watu hawawezi kukusaidia hata ukiwaeleza, lakini ukipiga goti vinapatikana. So maombi ni jambo muhimu sana kwako wewe ndugu yangu. Na ni maombi yangu ya kwamba uanze kujizoeza kuwa mtu wa maombi. Sio lazima uwe mchungaji ili uwe mtu wa maombi ya kuamka usiku au mtume, nabii. Hapana. Mtu yoyote yule anastahili kuwa mtu wa maombi. Nimesema na nasema tena, kwa maana ulimwengu huu tunaoishi unaongozwa na ulimwengu wa roho. Ukiwa wiki katika ulimwengu wa roho, ukiwa mzembe, ukiwa hu show up katika ulimwengu wa roho kupitia maombi na sala, maisha yako katika ulimwengu wa mwili yatakuwa yakisuasua, yatakuwa kiumbisho umbisho tu, sawa na vile shetani anavyotaka, sawa na vile adui anavyotaka. Afya yako itayumbishwa, biashara yako itayumbishwa kwa sababu huombi. Na wakati wote ule ambao huombi, usisahau kwamba shetani hajalala. Shetani bado anaendelea kufanya kazi vile vile. So usipoomba unajiweka katika chances za kushindwa vita. Mpango wa shetani haujawahi kufutika. Vile vile agenda yake ni kukuangusha, kukuaibisha, kukufilisi, kufanya uachane na mkeo ama mmeo, kukatisha tamaa, kuonyesha kwamba whatever that you're doing it's nothing. Hiyo ndio agenda ya shetani. So usipokuwa makini ni rahisi kufall, ni rahisi kuanguka. Lakini ukiwa mtu maombi inakusaidia sana, inakujengea hata misuli ya imani. Yesu hata alipokuwa duniani alikuwa mtu wa maombi. Yeye ni mfano mzuri sana, na alikuwa anasisitiza hata wanafunzi wake kwamba jamani, kweni watu wa maombi ili msije mkaingia majaribuni. Kumbe hata kuna majaribu ambayo una uwezo wa kuyashinda just because you prayed in the morning or you prayed in the evening. Kuna vitu vinaweza visitokee katika maisha yako kwa sababu tu wewe ni mtu wa maombi. So asubuhi hii ya leo, hebu tuamue kwamba from now on tutakuwa watu wa maombi. Kuanzia sasa tutakuwa tunawasiliana na huyu Mungu wa mbingu na nchi kupitia maombi. Kuanzia sasa tutamkabidhi yeye maisha yetu na tutakuwa tunazungumza naye kila siku. Trust me, tukikubaliana hili kwa pamoja kwa imani, maisha yetu yatabadilika sana. Maisha yetu yatakuwa tofauti sana sana sana.
Imagine umefika pale kazini kwako unapaombea, kwenye biashara yako unaiombea. Lazima Mungu abadilishe hatima yako. So anza ndugu yangu kuwa mtu wa maombi. Tuanze leo rasmi, tuamue rasmi kwamba from now on tutakuwa watu wa maombi. Trust me. Trust me. Maisha yako yatabadilika sana. Amen. Na hata asubuhi hii tutamwomba Mungu in a few minutes. Na tukimwomba kwa uaminifu kabisa, utaona siku ya leo itakuwa tofauti. Ghafla tunashangaa wateja wanakuja, kazi zinakuwa nzuri, biashara yako inaenda, amani inatawala siku nzima, Mungu anakuepusha na magonjwa na maajali. Ghafla unashangaa watu ambao hawajasikia na wewe muda mrefu wanakutafuta, wanakupa deals za biashara. Why? Kwa sababu uliomba asubuhi. So kuna umuhimu sana kuwa mtu wa maombi, na nakusihi ujifunze na kujizoeza hilo, litakusaidia sana. Amen. Haya, tuombe. Mungu Baba, ninasema asante kwa neno hili la leo. Hakika limetoka kwako, na nakushukuru Roho Mtakatifu kwa kuweza kulifafanua kwa njia nyepesi sana. Nakushukuru kwa ajili ya yule ambaye amenisikiliza, na nakushukuru sana kwa sababu naamini neno hili halitoondoka katika moyo wake, na tangu sasa sote tutadumu katika kuwa watu wa maombi. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu tangu sasa maisha yetu yatabadilika, kiroho chetu kitaongezeka, kwa sababu tumeujua ukweli leo ya kwamba yale yote yanayotokea katika maisha yetu hujengwa sirini, hujengwa katika ulimwengu wa roho, na tu tayari basi kwa watu wa maombi, ili ulimwengu wa roho ututambue na uanze kutenda accordingly to our wishes. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba leo tumepata kitu, na naamini mtoto wako amepata kitu ambacho kitabadilisha hatma ya maisha yetu yote kwa ujumla. Lakini zaidi ya yote, kwa kuwa tumeanza siku hii ya leo, Mfalme, watoto wako wako tayari kwenda kwenye majukumu yao. Naomba uende nao, naomba utoke nasi, naomba uende nasi kwenye kazi na biashara zetu, kwenye masomo na jitihada zetu zingine zote ambazo tunazifanya kwenye haya maisha. Naomba uende nao Mfalme, kwa sababu kwa pamoja tumekubaliana na kujua kwamba ni wewe pekee ndiye unayeweza kubariki mtu, unayeweza kusaidia mtu, unayeweza kumuinua yoyote yule. Na hawa kila mmoja na shauku yake. Wengine wanatamani biashara leo wapate wateja wengi, wengine wanatamani Bwana uwalipie madeni, wengine wanatamani wapandishwe positions za kazi zao, wengine wanatamani kuwa na peace of mind, wengine wanatamani kuwa na furaha wakati wanafanya kazi zao na mengine mengi mfalme. Wengine wanatamani kuwa na afya njema. Kila mmoja sawa na uhitaji wake. Bwana, kutana naye, kutana naye. Dunia ifunguke mbele yao, baraka ziwe sehemu ya maisha yao leo. Hawa wauone mkono wako sana, wakaziishi zile ahadi zako sana. Ulisema Mfalme ya kwamba tukitii na kukubali tutakula mema ya nchi, na ukasema ya kwamba tukuite utaitika, utatuonyesha makubwa na magumu tusiyojua. Leo tumetii na kukubali kuanza siku na wewe, na sasa tunakuita Mfalme, itika ukatuonyeshe makubwa na magumu ambayo kipekee tusingeweza kuyatatua, lakini kwa mkono wako tutashinda. Yesu, nakushukuru kwa kuwa umwema na kwa maana fadhili zako za dumu milele.
Na kwamba Bwana utakwenda kutenda zaidi ya vile ambavyo tumeomba. Nina imani na wewe na ninakushukuru kwa sababu unakwenda kujidhihirisha katika maisha ya kila mmoja wetu. Shetani umeshindwa, mapepo mmeshindwa, nguvu za giza zote zimeshindwa, wakuu wa anga mmeshindwa, kwa jina la Yesu Kristo. Acha watoto wa Bwana wabarikiwe, acha watoto wa Bwana wainuliwe, watunzwe naye na wauone mkono wake leo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa kuwa mwema na asante kwa maana utaenda kujibu zaidi vile ambavyo tumeomba. Ni katika jina kubwa la Yesu Kristo, kwa machache haya naomba na kuamini. Amen and amen and amen. Mwenyezi Mungu na akubariki sana rafiki yangu. Tumefika mwisho mwa ibada hii ya leo. Asante sana kuweza kuungana nami tangu mwanzo hadi mwisho. Ombi langu moja ni kwamba hebu jizoeze na anza kujifunza kuwa mtu wa kuomba. Usisubiri mpaka uwe na uhitaji na uombe. Omba wakati wowote ule. Omba ukiwa na pesa na omba usipokuwa na pesa. Omba ukiwa na amani na omba usipokuwa na amani. Omba mkiwa mna furaha kama wanandoa na omba hata wakati ambao hamna furaha. Itakusaidia sana. Ni siri kubwa ya ufalme ambayo itakujenga na kufanya kuwa mtu tofauti. Kwa wale ambao wanasema, mchungaji, nimebarikiwa na neno la leo, nataka nilisindikizie na sadaka ya Injili, unaweza kufanya hivyo. Namba ya Airtel Money ni 0697438822. Namba ya M-Pesa ni 0760602255. Lakini pia kupitia namba hiyo ya Voda ya 0760602255 unaweza kunipigia simu, unaweza kunitumia message kwa ajili ya ushauri na maombi ya ziada. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, uwe na furaha, uwe na amani, upate pesa bana, upate pesa nyingi, deals zako ziende sawa, wanaotafuta kazi mpate kazi kwa jina la Yesu Kristo. Wenye kupambania afya kwa sababu ya ugonjwa mpate uponyaji, na Mungu akaonekane sana katika kila maisha, kila mmoja wetu kwa namna tofauti.